Huku mataifa mbalimbali ulimwenguni yakizidi kutangaza mikakati ya kukabiliana na janga la korona, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anasisitiza kuwa kuna taarifa nyingi za kupotosha kuhusu ugonjwa huo, huku akiwataka Watanzania kuzipuuza.
Kwa hiyo katika mipango hii ya kupambana na ugonjwa wa korona kuna mambo mengi yameingizwa ya ovyo humu ndani.
Magufuli akiahidi kuondoa vikwazo vilivyolemaza sekta ya spoti na elimu.
Hatuwezi sisi kama taifa huru tukakubali korona itawale. Mungu wetu atatawala, lakini korona haitatawala.
Na huku Uganda na Kenya zikionekana kuongeza juhudi kama vile kufunga mipaka kuzuia msambao wa korona, Magufuli anashikilia kuwa hilo huenda likaathiri wananchi zaidi ya virusi hivyo.
Kuna magonjwa kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza.
Magufuli pia alizungumzia vikwazo vilivyowekwa mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Unakuta dereva labda anazuiliwa hiji kwenda wapi? Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua.
Madereva wa malori ya mizigo wanaoruhusiwa kuingia nchini Kenya kutoka Tanzania wanahitajika kupimwa na kuhakikisha kuwa hawana virusi hivyo kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini. Magufuli akishikilia kuwa makali ya ugonjwa huo sio kama wanavyotangaziwa wananchi.
Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona. Mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi. Amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up.
Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiahidi kuwa hivi karibuni watalii wataruhusiwa nchini humo bila ya kuwekwa karantini.
Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aenda akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaenda.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.